Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ile kiu ya watu wengi sana kutaka kujua ni nini kilichoko ndani ya siri na kivutio kikubwa zaidi barani Afrika, nchi pekee yenye amani inayojitosheleza, furaha ya Watanzania, lakini pia sehemu ambapo kila mgeni anajisikia akiwa nyumbani pindi anapotembelea. The Royal Tour imeshazinduliwa rasmi. Ukizungumzia Tanzania ni kilele cha utalii barani Afrika. Ni moja kati ya nchi yenye vivutio vingi sana vya kitalii, amani, lakini pia utamaduni na baadhi ya mila zimekuwa ni sehemu ya mafunzo makubwa sana ya wageni na wenyeji pia katika nchi hii. Sasa rasmi tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, filamu hiyo ya Royal Tour iliongozwa na mtayarishaji wa filamu maarufu nchini Marekani, lakini pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, imezinduliwa rasmi na kuwa sehemu ya kivutio kikubwa sana na imevutia watu wengi sana nchini Marekani. Kuzinduliwa ni jambo moja, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo watu wamejitoa katika kuhudhuria kwenye hiyo hafla tuseme, ya kuonyesha uzinduzi huo wa filamu hiyo. Mambo mengi yamejitokeza. Of course Marekani ni kama tayari Tanzania ilishaichukua Marekani kwa wakati huo. Ni moja kati ya vitu vikubwa vingi vilivyofanyika kuanzia katika uingiaji, lakini pia maandalizi na kile kilichojadiliwa huko katika hiyo Royal Tour imekuwa ni issue kubwa sana. Ukipita katika mitandao ya kijamii leo ni issue inazungumza kwamba Marekani yageuka Tanzania. Watu wengi hawajaamini kilichofanyika usiku wa kuamkia leo. Tayari ukipita katika ukurasa wa Ikulu Mawasiliano ameweka picha tofauti tofauti ikimuonyesha pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza na muandaaji wa filamu ya Royal Tour ambaye pia ni mwandishi wa habari maarufu duniani Peter Greenberg, wakati wakijibu maswali kwa wageni mbalimbali mashuhuri waliohudhuria uzinduzi wa filamu hiyo katika ukumbi wa Guggenheim Museums, New York nchini Marekani mapema tarehe 18 April 2022, The Royal Tour in New York. Kumekuwa na comments nyingi sana, lakini kubwa kuliko yote ni juu ya namna ambavyo Marekani imekubali mwitikio mkubwa sana. Wanasema Marekani imegeuka bongo usiku wa jana, Watanzania kibao waliojitokeza na wasio wa Tanzania. Sasa baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi wa filamu hiyo nimekuletea hapa na nimekusogezea ni kama ifuatavyo.
Then from Masailand to the beautiful islands of Zanzibar. For those directing, and he has produced the film, and I was a tour guide. I showed Peter the physical features and the beauty of my country, from Serengeti to Kilimanjaro, and to have been Peter's special tour guide in my country. Peter has been
Yes, hayo ni baadhi ya maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimshukuru mwongozaji wa filamu hiyo ambaye ndiye aliyetengeneza filamu hiyo, ama alizungumza kuhusu maandalizi ya filamu nzima, namna ilivyokuwa, wazo lilivyokuwa na mpaka kuifanyia kazi mbele ya wageni mbalimbali ambao walijitokeza huko nchini Marekani katika kuhudhuria hiyo uzinduzi wa filamu hiyo. Miongoni mwa kitu ambacho alikizungumza hapo Mheshimiwa Rais ni kwamba aliwashukuru watu wengi ambao wamejitokeza katika ukumbi wakati wa utoaji ama wakati wa uzinduzi wa hiyo Royal Tour, lakini pia akimshukuru zaidi Peter ambaye ndiye alikuwa mwongozaji mkuu wa filamu hiyo, huku yeye akiwa ni kama tour guide, nasema muongoza watalii, kwa sababu hata aliyekuwa anaandaa hiyo filamu ni kama na yeye alikuwa ni sehemu ya mtalii, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya utalii ambao ulikuwa ukifanyika katika maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Moja kati ya swali ambalo liliulizwa ni watu wengi waliuliza kwamba je, Ni muda gani ambao itakuwa ni vema zaidi kutembelea nchini Tanzania? Moja kati ya majibu ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais ni kwamba ni muda wote wanaruhusiwa kutembelea, lakini ni vema zaidi kama mtu anapenda kushuhudia ama kuhudhuria kipindi ambacho anataka kuona ule msafara wa wanyama, itakuwa ni vema zaidi ikija mwezi Agosti, lakini mwezi June na Julai ni kipindi kizuri zaidi cha kutembelea kwa sababu inakuwa sio joto sana, lakini pia si baridi sana. So hiyo ilikuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vimezungumzwa. Watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, huku wengi wakimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuiunganisha Tanzania, lakini pia kuifanya sehemu moja ya maeneo ambayo kiuhalisia ni sehemu kubwa zaidi ya mafanikio ya ujio wake. Lakini kingine ambacho alikizungumza ni kuunganisha wanafilamu ambao wako nchini Tanzania na wale walioko Marekani, ambako alisema alikutana na baadhi ya waandaaji wa filamu wakubwa, makampuni makubwa kuandaa filamu. So hii ni kama kuifungua Tanzania na kufungua fursa kwa wale wote ambao wanajihusisha na kiwanda hicho cha filamu. Hebu msikie hapa Mheshimiwa Rais akizungumzia swala zima la kuwaunganisha Watanzania ambao wanafanya filamu na wale wanaofanya kazi hiyo huko nchini Marekani.
Steps to show the world what a beautiful place Tanzania is. Thank you.
Thank you. Actually, I'm starting to connect the actors and actresses of Tanzania to the world. Yesterday I had a very good meeting with the big fives of the travel and tourism industry here in USA and elsewhere.
Another big five.
Another big five in the industry. So I had a very good discussion with them, and one of those discussions, I met someone who is working with the Paramount Film and AMC. So we had a very good discussion to connect the culture and arts of Tanzania to their industry. So I think I have started.
Yes, hiyo ni sehemu ambayo alikuwa akijibu swali hilo, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema anaanza kuwakutanisha waigizaji wa Tanzania na kampuni kubwa zinazofanikiwa zaidi kwenye masuala ya filamu duniani ikiwemo Paramount Pictures na AMC ambazo tayari amekutana nazo na walishashiriki na kuzungumza mambo tofauti tofauti jijini New York. Yes, amesema haya mara baada ya kuulizwa swali na moja kati ya wageni kwenye uzinduzi huo wa filamu ya The Royal Tour ambayo imetengenezwa mahususi kutangaza utalii wa Tanzania, na alinukuliwa akisema, naanza kuwa connect ama kuwaunganisha Watanzania na dunia, waigizaji wa kike na wa kiume kwa pamoja. Jana nilikuwa na kikao kizuri sana na kampuni kubwa tano za utalii hapa Marekani na wengine na kwingineko. Yalikuwa mazungumzo mazuri na nilikutana na mtu anayefanya kazi na Paramount na AMC. Tulikuwa na mazungumzo mazuri zaidi ya kutuunganisha utamaduni na sanaa ya Tanzania kwao. So hivyo nipeni muda, nadhani hili litakuwa ni jambo jema zaidi kwa nchi yetu.
Doing
So huu ulikuwa ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya kuiunganisha Tanzania. Hapa ni kama fursa walioipata wa Tanzania, baadhi ya wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanajihusisha na sanaa hiyo. Lakini kwa baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza machache wakati wa uzinduzi alikuwa ni haya hapa. Hebu msikie mara mwisho.
What's the first thing that surprises them about your country?
About my country.
Yeah.
As I said before, the warmth of the people, the great deal of hospitality we have, and we are very friendly. So when you happen to be in Tanzania by mistake, you'll never regret it.
And what was the thing that surprised you the most about just how we made the show?
Yeah.
The challenges.
Actually, I'm mixed up. When I was doing it, I never knew that it would come out like this. And a great deal of the job was done to make this film be like this, because that was the Recording in different parts.
Yes, hiyo ni sehemu ya majibu aliyokuwa ameyatoa Mheshimiwa Rais mara baada ya kuulizwa juu ya changamoto ambazo walikumbana nazo katika kutengeneza ama kuandaa hiyo filamu. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho aliulizwa ni kwamba ni kitu gani ambacho unajivunia kuhusiana na nchi yako, ambako alijibu kabisa kwamba ni nchi ambayo ni bora na ni salama, lakini pia busara na ule ukarimu tulionao. Hata kama utazaliwa bahati ukajikuta umezaliwa bahati mbaya nchini Tanzania, kamwe huwezi kujutia. Hiyo ni sehemu ya uzinduzi wa Royal Tour. Mengine mengi nitakuletea yaliyojiri hapo nchini Marekani, New York City, wakati wa uzinduzi huo. Mimi ni Hatua TV, sehemu yako muhimu na mahususi kabisa wewe kupata updates zote. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.